Karibu msikilizaji kwenye Sauti za Usawa. Bado tunaendelea kuangazia mitazamo ya kijinsia, ambapo katika sehemu hii ya pili tunaangazia jinsi mitazamo ya kijinsia inavyoathiri utendaji kazi wa wanawake makazini. Kama ulikosa kusikiliza sehemu ya kwanza, ambapo tuliangazia jinsi malezi na jamii huathiri mitazamo ya kijinsia katika uchaguzi wa kazi za kitaaluma, tafadhali usiache kusikiliza kipindi hicho. Unaweza kukisikiliza kupitia iTunes au Spotify. Sauti za Usawa. Miongoni mwa yale ambayo utayasikia katika kipindi cha leo ni pamoja na
Kija mwanamke mwenzangu, yani nitaona mbona kama hili itaenda kuniharibia kitu changu.
Mteja mwingine kama ndo mara yake ya kwanza kufika, hawezi akakuamini moja kwa moja.
Kwa hiyo anachukuliwa mtoto wa kiume anapanda. Kwa hiyo hicho kitu unafanyaje? Unakosa.
Ukimpa nafasi ya juu, labda atashika ujauzito, ataomba likizo ya kwenda kujifungua.
Mimi ni mwandishi na mtangazaji Aloisia Ngunyali, na kusihi tuwe wote mpaka mwisho. Watu wengi wana mitazamo inayoleta mgawanyo wa kijinsia katika maisha ya kila siku. Imani kwamba mwanamke na mwanaume wana uwezo tofauti ni miongoni mwa sababu kwa nini wanaume wako wengi katika taaluma za aina fulani na wanawake wapo wengi katika taaluma tofauti na hizo. Kama tulivyozungumza kwenye kipindi kilichopita, tunashuhudia wanawake wakiwa wengi kwenye kazi za usaidizi, malezi na elimu katika ngazi za awali, wakati wanaume wakiwa wengi katika sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na hata kwenye siasa. Hata kwenye kazi ambazo zina wanawake wengi, wanaume wana nafasi kubwa ya kupata nafasi za juu na kupata mshahara mkubwa. Hali kadhalika, watu wengi wanahusisha nafasi za uongozi ofisini kama vile ukurugenzi na umeneja na wanaume, huku wanawake wakihusishwa na nafasi za usaidizi kama vile katibu mhutasi, mhudumu na msaidizi. Kwa mfano, takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa marubani wengi ni wanaume. Hata hivyo, wahudumu wengi wa ndege ni wanawake. Takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa wahudumu wa kwenye ndege wanawake ni zaidi ya asilimia 75. Vile vile, bado kuna watu wanaamini kuwa mwanamke ana kipaji kidogo, ana uwezo mdogo wa kufanya kazi zenye changamoto, ana uwezo mdogo wa kushauri, kusimamia au kufadhili akilinganishwa na mwanaume. Msikilizaji, nimezungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Lengo ni kufahamu matarajio ya jamii kwenye mgawanyo wa kazi za kitaaluma. Swali langu la kwanza nililowauliza, je, unaposikia mtu anafanya kazi ya ukatibu mhotasi, moja kwa moja unafikiri huyo mtu atakuwa mwanamke au mwanaume?
Cha kwanza secretary ni watu wengi tunaonaga ni anakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo cha kwanza mimi nitakachokimbilia ni kujua tu kwamba ni mwanamke, ingawa wanaume nao ni wako masekretari.
Kwa majina naitwa Kelvin Mohamed, secretary mwanamke.
Kwa majina naitwa Linda Mohamed Mwinyalawi, ni mwanamke kwa sababu katika jamii yetu masekretari wengi sana wanakuwa wanawake.
Na je, wakisikia mtu ni mkurugenzi au meneja wa kampuni, wazo la kwanza ni kuwa huyo mtu ni mwanamke au ni mwanaume?
Mwanaume.
Kwa upande wangu meneja anaweza kawa mtu yoyote, ingawa ni mwanamke au mwanaume. Ila sasa kwa jinsi asilimia kubwa watu tulivyojiwekea, tunajuaga meneja asilimia kubwa wanakuwa wa baba, ila hata wanawake
Mwanaume. Katika jamii yetu tunaamini sana, yani wanaume ndo anachukua nafasi kubwa na anaweza kuzifanyia majukumu yote. Watu wengi wanasemaga labda unaona wanaume hawana mambo mengi, tofauti na mwanamke. Ukimpa nafasi ya juu, labda atashika ujauzito, ataomba likizo ya kwenda kujifungua, labda sijui atakuwa analea watoto. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanawapa nafasi za juu wanaume kuliko wanawake.
Pia nimetaka kufahamu ni kwa kiasi gani wanaamini uwezo wa wanawake ambao wanafanya kazi ambazo baadhi ya wanajamii wanazitaja kuwa ni kazi za kiume. Nimewauliza, Je, wakikutana na fundi wa gari mwanamke na mwanaume, yupi watamwamini kurekebisha magari yao?
Kiukweli kabisa tampa mwanaume, kwa sababu najua mafundi wengi gereji ni wanaume na hao ndo wanaweza kutengeneza vizuri. Hata ukiangalia madereva wale wa kuajiliwa wanakuwaga ni wanaume, hao ndo wanakuwa makini zaidi. Nitahisi tu yule mwanamke labda amekuja kujifunza, sitoamini kwamba ataweza kutengeneza vizuri gari langu, labda nipate labda maelezo kutoka kwa alomwajiri.
Inategemeana na labda kwamba nishawahi kupeleka mara ya kwanza nikaona kazi ya mwanaume au ya mwanamke, ila mara nyingi lazima akili yangu inipeleke kumpa mtoto wa kiume.
Kwanza akijitokeza mwanamke mwenzangu, yani nitafikiria mara mbili mbili, kwa sababu asilimia kubwa ya mafundi gereji ni wanaume. Kwa hiyo akija mwanamke mwenzangu, yani nitaona mbona kama hili itaenda kuniharibia kitu changu. Ingawa wapo ambao ni mafundi wanawake wanajeza vizuri tengeneza, ila asilimia kubwa sitomwamini 100% mpaka nione kama kweli ataweza kukitengeneza kile kitu. Kwa hiyo kama ataweza kukifanikisha, siku nyingine nitamwamini, hata nikakutana naye sehemu nyingine.
Msikilizaji, kama ambavyo umesikia, kwa kiasi kikubwa hata wanawake wenyewe hawaamini uwezo wa wanawake wenzao, wale ambao wanafanya kazi ambazo kwa kiasi kikubwa zinafanywa na wanaume. Changamoto ya mitazamo kuwa wanawake wana uwezo mdogo inawanyima nafasi wanawake walio makazini katika kazi ambazo zinatazamwa kuwa zina changamoto zaidi au zinazotazamwa kama za kiume kupata nafasi ya kujifunza zaidi au kuonesha uwezo wao. Bi Salma Maungo ni mhitimu wa shahada ya uhandisi wa umeme, anatueleza changamoto ambazo alikutana nazo akiwa anafanya kazi kama sehemu ya mafunzo kwa vitendo.
Na hata kwenye field tulikuwa tunabaguliwa fulani hivi, unakuta mnaenda labda site kufanya kazi, natakiwa labda mpande labda kwenye nguzo labda kujifunza kitu fulani, na ndio huyu wa kike hawezi, atadondoka hivi. Kwa hiyo anachukuliwa mtoto wa kiume anapanda. Kwa hiyo hicho kitu unafanyaje? Unakosa labda kufunga mita, naambia huyu bana ataharibu, wa kike huyu legelege nini hivyo. Kikawaida mtu hawezi kujisikia vizuri, kwa sababu unaona kabisa hiki kitu unaweza, lakini mtu mwingine anakuwa hakuamini kwamba hicho kitu unaweza.
Msikilizaji, sasa nipo T-Motors Vehicles. Hii ni gereji ya kutengeneza magari. Nimekutana na Bi Cecilia Malon. Bi Cecilia, yeye ni fundi pekee mwanamke katika gereji hii. Anaanza kwa kuniambia kwa nini amechagua kuwa fundi wa magari.
Nimependa tu mwenyewe, nilikuwa naona wanawake wenzangu wanafanya, kuona mimi nikapenda.
Je, wakati anakuja kuomba kazi ya ufundi, bosi wake alimpokeaje na kuna changamoto zozote anazokutana nazo kazini?
Alinipokea tu vizuri kwa sababu tulikuwa tunaonana wakati mimi nasoma, yeye alikuwa tayari fundi. Kwa hiyo tulikuwa tu tunaonana. Changamoto kwa wafanyakazi hakuna, ila changamoto zinatokea tu kwa wateja. Si unajua mteja mwingine kama ndo mara yake ya kwanza kufika, hawezi akakuamini moja kwa moja, mpaka umwaminishe ndo hivyo nafanya naye kazi. Mwingine anakuwa anakataa kwa kuwa mafundi ni wako wachache, kwa hiyo yani kuamini moja kwa moja inakuwa ngumu.
Sasa ninazungumza na Bwana Sadiki Musa. Yeye ni mfanyakazi mwenzake na Bi Cecilia. Naye anazungumzia jinsi ambavyo wateja wanamchukulia Cecilia akiwa kazini.
Kwanza wanakosa kujiamini. Wanakosa kujiamini kwa sababu wanajiuliza kweli wataweza, ila akishaanza kazi na baada anavyozidi kuendelea wanazidi kumwamini zaidi, kwa sababu ila mara ya kwanza wanakuwa wanakosa kumwamini kwamba ndo kweli fundi anaweza kumaliza hii kazi, ila baadaye akishamaliza kazi wanamwamini. Na mabosi wengi wanafika ofisini hapa mara ya kwanza akija kumuona wanakuja kuuliza, huyu ni fundi? Ndio fundi. Tunamwamini vipi? Basi tunaweza kumpa kazi, akishafanya kazi yeah.
Je, utendaji wa Bi Cecilia ukoje?
Kwanza anajituma ufanyaji wake wa kazi, na pia anapofika mabosi anawapokea kwa moyo wote na anaongea nao vizuri, na wenyewe pia wanafurahi, na anapotoka na ufanyaji wake wa kazi ni mzuri kwa kweli.
Bi Cecilia yeye hakutani na changamoto kutoka kwa wafanyakazi wenzake wa jinsia ya kiume kumwekea vikwazo katika kutimiza majukumu yake kutokana tu na jinsia yake. Lakini kuna wafanyakazi wengi wanawake ambao wapo kwenye kazi ambazo kwa kiasi kikubwa zinafanywa na wanaume wanaokutana na changamoto hiyo. Mfano tumesikia kwa Bi Salma Maungo. Je, Bwana Sadiki anawaambiaje wanaume ambao wanafanya kazi na wanawake katika kazi ambazo zinafanywa sana na wanaume ambao wanawekea vikwazo wanawake hao?
Kwanza wanakosea Sababu wanakosea, wanatoa moyo wa imani kwa kujiamini, kwa sababu wanapomwambia usifanye kazi hii, usifanye hivi, wanachagulia kazi ya kufanya, kwa sababu mtu ameshajiamini kuja kufanya hizi kazi. Unatakiwa unapotaka kufanya kazi, mtu afanye kazi. Ikionekana simu anakosea, unamuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sio inaonekana kwamba unachagulia kazi usifanye kazi usifanye. Hapana, kazi zote zifanyike, ambapo wanakosea unamweka sawa. Kwa kifupi, wanakosea wafanye vizuri. Hawa ni wanawake, wanawake na sisi pia ni wanaume. Hakuna kazi ambayo mwanamke na kazi ya wanaume.
Turudi tena kwa Bi Cecilia. Anajisikiaje pale wateja wanapoonyesha mashaka kumkabidhi magari yao kwa ajili ya matengenezo?
Kwa wateja ambao wanakuwa na wasiwasi na mimi, kwa mimi ninakuwa nakosa kujiamini kwamba tena kuna ninavyojisikia najisikia vibaya. Mimi nina uzoefu wa hii kazi zaidi ya miaka 5 na nishatengeneza magari mengi. Naambia tu kwamba hakuna kazi ya mwanaume wala hakuna kazi ya mwanamke. Kazi zote ni sawa tu na ni 50 kwa 50.
Msikilizaji, sasa tumsikilize mkurugenzi mtendaji wa shirika la Faidika Wote Pamoja, Bwana Baltazari Komba. Yeye anatueleza nini kinapelekea changamoto hizi za wanawake wanaofanya kazi ambazo kwa kiasi kikubwa wafanyakazi wake ni wanaume, kutakiwa kufanya jitihada zaidi kuwaaminisha wanajamii kuwa wana uwezo sawa na wanaume.
Inatokana na fikra hasi za kumwona mwanamke anapaswa kuwa na shughuli hizi na hizi na hizi na mwanaume kuwa na shughuli hizi. Lakini kiukweli ni kwamba mtu yote anaweza kufanya kazi yoyote. Mwanamke anaweza kufanya kazi yoyote, mwanaume anaweza kufanya kazi yoyote. Lakini community yetu haikuwa hivyo. Community yetu imeshatengeneza makundi kwamba jinsi K tunatarajia tuione kwenye hiki na hiki na hiki. Jinsi M tunatarajia tuione hiki na hiki.
Anawaambia nini wanajamii?
Jinsi sio kikwazo cha kufanya majukumu. Yaani kwamba jinsi ya ke na jinsi ya me sio kikwazo cha kufanya majukumu. Jinsi ya me sio certificate au certification ya kusema kwamba unaweza kufanya kitu fulani kigumu, au jinsi ya ke sio certification ya kusema kwamba huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu ni kigumu. Yaani hizi jinsi zote zinayo nguvu sawa sawa. Community kuweza kuondoa hilo, tutakuwa tumevunja hii gap, yani hii barrier ambayo ndio inazuia sana wanawake kuonyesha uwezo wao na wanaume kuonyesha uwezo wao na kuleta mgawanyo sawa sawa kwenye majukumu ya kikazi. Lazima tuendelee kuhamasishana kubadilisha mitazamo, kutengeneza mitazamo inayoziangalia jinsi kwa usawa wake.
Msikilizaji, kama ambavyo tumemsikia Bwana Komba, jinsi si kigezo cha uwezo na ufanisi wa mtu katika kutenda kazi za aina fulani. Jamii inatakiwa kuwapima wafanyakazi katika kada zote kutokana na utendaji wao wa kazi na si kutokana na jinsia yao. Hii ndiyo njia sahihi itakayowezesha wote, wanaume kwa wanawake, kufanya kazi wanazozipenda, kujiamini wakiwa kazini na kuonesha ufanisi katika kazi. Mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Leo tulikuwa tukiangazia jinsi mitazamo ya kijinsia inavyoathiri utendaji kazi wa wanawake. Shukrani kwa wote ambao wameshiriki kukamilisha kipindi hiki. Shukrani kwako wewe uliyetusikiliza. Usiache kutoa maoni yako kupitia kipindi hiki. Kumbuka, unaweza kusikiliza vipindi vyetu kupitia Spotify na iTunes. Jina la akaunti ni Sauti za Usawa. Tafadhali follow akaunti zetu na tuandikie maoni yako kuhusu kipindi hiki. Pia jiandikishe na kufuatilia chaneli yetu ya YouTube A Network. Tufuate pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, LinkedIn na chaneli yetu ya WhatsApp A Network. Kama una lolote la kutuambia kwa ushauri au kwa ufadhili wa vipindi hivi, tuandikie kupitia barua pepe yetu anetworktz@gmail.com au kwa WhatsApp namba alama ya kujumlisha 255 764 721 721. Ninaitwa Aloisia Ngunyali. Kwa heri kwa sasa.